Akampa Hajiri, akamtwika begani pake.
Unaona, akamtwika begani pake, maana kwamba amechukua ule mtoto akamweka katika mabega ya nani?
Ya Hajiri.
Ya Hajiri. Swali sasa hapo ndo mimi nataka evangelist atusaidia. Huyu ni mtoto wa miaka 16. Ibrahimu anachukuaje mtoto wa miaka 16 anaweka kwa mabega ya mama ati abebe kijana wa miaka 16? Kipindi kile kumbuka, watu ni wakubwa wakubwa, sio kama sasa watu walikuwa warefu na miili mikubwa. Miaka 16 ubebe mtoto. Hebu endelea.
Inazidi kusema
Aha. Hapa ndo penye Biblia ilianza kutia sasa mashaka. Kwa sababu hata mtoto wa miaka 3 4, okay, unaweza beba hata miaka 3 labda 4. Lakini fika mtoto wa miaka 5 hata ukubeba unaona huyu hapana, amekuwa mkubwa. Lakini pale miaka 16 anabebwa na mama. Aje? Endelea.
Hajiri
Mbeba wakaenda naye mpaka pale alipofika. Alipofika maji imeisha, nini imeisha, amechukua mtoto ambaye kwamba amembeba akamlaza chini. Miaka 16. Hii ina make sense? Miaka 16 waweza beba kijana kwa jangwa, unatembea naye na wewe ni mama. Alafu kijana akalia akamlaza chini. Amemtoa pale akamlaza chini. Miaka 16 anajilaza ama analazwa pale chini? Hapo ndipo penye Biblia nasema ime interchange vitu. Hebu endelea.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
يا محمد.
Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi nimsujudie huyu, mimi bora kuliko yeye, mimi umbwa kwa moto, wewe kaumbwa kwa mchanga, haiwezekani, msujudie, no way. Ikawa sababu ya laana.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Iqra FM 95.0, zikiwa ni 33 dakika zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki, nakukaribisha kwa mlaha kauli mwema na roho safi, ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa nyingine teule ambayo unaungana nasi kupitia 95.0 popote pale, ikiwa ni kipindi cha Risala, tukiwa nao ndani ya studio mashekh wetu Sheikh Abbas Athman kama ilivyo kawaida na kaida, siku ya leo ameweza kupatikana mubashara hapa ndani ya studio, na pia tutakuwa naye Sheikh Khalif Athman ambaye pia atakuwa akitusaidia kupamba mada ya siku ya leo, na upande wa pili tuko naye mwevangelisti Oliver Erupe pia akitusaidia tu kupambanua mambo kadha wa kadha katika mada ya siku ya leo. Na ndani ya mada tunaangazia kati ya Ismail na Ishaq alayhi salamu, wote nani alikuwa dhabihu ama ni nani alikaribia achinjwe? Maanake kunaonekana kuwa na mtafaruku. Je, kati ya Ismail alayhi salam na Ishaq nani alijaribu kuchinjwa ama nani alikuwa dhabihu? Kwa hivyo tuko nao hapa studioni Sheikh Abbas Athman, mwevangelisti Oliver Erupe na Sheikh Khalif Athman kuhakikisha kwamba mada ya siku ya leo tunaweza kuielewa, tunaweza kuichanganua kwa undani wake. Na moja kwa moja kwa muda ambao nitakuwa nimempa mwevangelisti, basi atatupigia bismillahi ya kipindi cha siku ya leo ama mada ya siku ya leo, kati ya Ismail na Ishaq nani alikuwa dhabihu? Manake hawa tunawaelewa ama tunawafahamu, manake baada tu ya kumtaja Nabii Ibrahim alayhi salam kuwa baba wa mataifa ama kuwa baba wa imani, wanaofuatia ni watoto wake ama wanawake. Kwa hivyo leo tutakuwa tukiangazia swala hilo, tutakuwa tukidadavua, tukifundishwa, tukikumbushwa yote hayo na mashekhe wetu na pia mwevangelisti Oliver Erupe. Moja kwa moja hewani, mwevangelisti Oliver Erupe, kwa dakika zako 10 labda ndani ya mada ya siku ya leo.
Asante sana wasikilizaji na Iqra FM kwa wakati huu. Tunaangalia ni nani kati ya wana wa Ibrahimu. Tunajua kwamba Ibrahimu alikuwa na mwanake wa kwanza ambaye anaitwa Ismail, na kulikuwa na mwana wa pili ambaye anaitwa Isaka, ule mdogo, na lakini ya wanawake tofauti tofauti. Mke wa kwanza ambayo ni Sara, yeye hakuweza kushika mimba kwa haraka, ilichukua muda, ikabidi tena Sara akapeana ruhusa kwa Ibrahimu kupata kuchukua mjakazi wake ambaye alikuwa kutoka Misri, ambaye alikuwa anaitwa Hagar, na huyo ndiye aliweza kupata mwana wa Ibrahimu wa kwanza ambaye ni Ismaili, na baadaye Sarai alikuja akapata pia mwana ambaye ni Isaka. Na ilifika wakati kwamba Mungu aliweza kuhitaji dhabihu kutoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtu nabii ambayo alikuwa mpendwa kwa Mungu kwa sababu ya imani yake kwamba anafuata yale Mungu anavyopenda. Tukisomewa ile text ambayo tutaangalia ni Mwanzo. Msomaji atasoma tu kifungu moja mbili kwa sababu ya wakati, ile zingine nitazitaja. Mwanzo 22 kuanzia mlango wa kwanza hadi 19 kwa wale wangependa wasome zaidi, lakini kwa sasa ningependa tu msomaji aweze kutusomea mlango wa 22 kifungu cha pili. Kifungu cha pili.
Naam, kitabu cha Mwanzo 22 aya ya 2, na inasema akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Asante sana. Hapo tu Biblia imetaja hapo kwamba yule mwana ambaye Mungu alimweleza Ibrahimu aweze kutoa dhabihu ilikuwa ni Isaka. Hiyo tu ndio jambo ambayo nilitaka niweze kueleza kwa zaidi. Ukiangalia mlango wa 21 kifungu cha 10 na kifungu cha 14, angalia 21, hiyo Mwanzo 21 kifungu cha 10 na 14.
Naam. 21:10 Inasema 21:10 inasema, kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi harithi pamoja na mwanangu Isaka.
Hilo ni jambo la Sarai. Sarai ndio alimwambia Ibrahimu aweze kumfukuza Agari na mwanawe Ismail. Ibrahimu hakuwa hata anaitikia, hakuwa anaipenda, hakuwa anataka hivyo kwa sababu wote ni watoto wake. Hebu angalia kifungu cha 14.
Kifungu cha 14 mlango wa 21 Mwanzo 14 inasema, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Hapo tu. Basi Ibrahimu alikuwa amekataa, alikuwa na sita, lakini Mungu akasema usikie vile bwana bibi yako anavyosema.
Naam.
Lakini akasema, na Mungu alisema kwamba nitambariki Ismaili, nitambariki uzao kwa wako wote. Kwa hivyo kwa baraka ya Mwenyezi Mungu inaenda kwa Ismaili, inaenda pia kwa Isaka. Hajabaguliwa, ila kwa wakati wa kupeana dhabihu ni Isaka ndio baba yake aliweza kupeana. Hebu angalia kitabu cha Yakobo, Yakobo pengine kabla ya angalia Yakobo 2:21.
Yakobo. Sawa, Yakobo.
Keep time.
Mambo ya Yakobo.
Yakobo nakuanga mwisho mwisho kwa Agano la Kale, mwisho ni Agano Jipya mwisho mwisho huko. Agano Jipya mwisho mwisho.
Agano Jipya mwisho.
Mwisho mwisho hizo letters epistles za mwisho mwisho baada ya Waibrania, inafuatana Waibrania. Mahali utapata Waibrania.
Mambo ya Yakobo.
Yakobo hapo. Yakobo
Ngoja kwanza.
2:21.
Sawa shekhe, saidia pale kidogo.
Amalete kufungulia.
Angalia.
Nasoma kitabu gani?
Yakobo
Yakobo. Yakobo ngapi?
2:21.
2:21 inasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Hapo nani alitolewa juu ya madhabahu? Ni Isaka. Hapo ndio inaeleza wazi. Hebu angalia Waibrania 11, mlango wa 11 kifungu cha 17 hadi 19.
Naam. Waebrania 11.
Waibrania 11
Waebrania 11 ngapi?
11 17 19.
Waebrania 11 17 hadi 19 inasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alipozipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimuni, akampata tena kutoka huko kwa mfano.
Asante sana. Hapo imeeleza wazi kwamba uzao wake Ibrahimu Isaka ndiye ambaye alitolewa dhabihu.
Naam.
Basi kwa haya yote yale tunaangalia kwa leo ni kwamba ni mwana yupi wa Ibrahimu. Tunatambua kitu moja, Ibrahimu alikuwa na mwanake wa kwanza kutoka kwa mjakazi wake Agari ambaye alikuwa anaitwa Ismaili. Alafu kulikuwa na mwanake kutoka mke wake wa kwanza ambaye ni Sarai. Mwana huyo ni Isaka. Katika dini letu tumegawanyika kwa hao wana wa Ibrahimu. Wakristu wanatambua, tunatambua wote, lakini kwa upande wa imani kwa ajili ya Kristu ambayo walitokea kwa ukoo wa Isaka, hapo ndio mali fwatilia kwa imani yetu kama Wakristo. Haimaanishi kwamba tunakataa Ismaili, ila tunafuata tu vile Biblia inavyosema. Wote ni wana wa Ibrahimu na Mungu aliweza kuwabariki wote. Na ukiangalia kwa Biblia utapata kwamba Mungu alisema atabariki Isaac, atabariki Ismaili kwa sababu alisema atabariki Ismaili ili atabariki Ismaili. Mungu mwenyewe alisema nitabariki Ismaili kwa sababu yeye ni mwana wa Ibrahimu. Angalia mlango wa 21 hiyo Mwanzo kifungu cha 12.
Kitabu cha Mwanzo kifungu cha 12, mlango wa 12,
Mlango kifungu cha 13, 13.
kifungu cha 13, 13 ngapi?
Ya 21 13 hapo tu.
21:13.
21 13 Mwanzo.
Haya, 21:13. 21:13 inasema, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Mungu alimwambia Ibrahimu, huyo mwana wa huyo mjakazi wako nitafanya taifa, will be a nation. Kwa sababu yeye ni uzao wako. Kwa hivyo uzao wa Ibrahimu wote, Ismaili na Isaka, Mungu aliweza kuwabariki wakawa mataifa. They became nations. Na kwa sababu wote unakumbuka kwamba Mungu alisema nitabariki uzao wako. Wakati alisema nitabariki uzao wako, haikuwa Isaka pekee, ilikuwa ni uzao wa Ibrahimu. Wote walibarikiwa. Lakini kwa sasa mahali tunaangalia, wakati Mungu aliposema anataka atolewe dhabihu, ni nani Ibrahimu alienda kutoa dhabihu na nilikuwa ni nani Mungu alisema atolewe dhabihu? Kulingana na Biblia, sijataja vile Qurani itakavyosema, ingawa nimeangalia pia Quran mlango wa 37 kifungu cha 100 hadi 107, vile inavyoeleza kulingana na Biblia inasema ni Isaka, na tumeangalia text mbalimbali ili ambayo inaunga kwamba ni Isaka. Kwa hivyo kwa sasa nafikiri dakika yangu imeenda hapo ili niweze kupeana nafasi kwa Sheikh Abbas ili aweze kutoa pengine mwongozo kwa upande wake, alafu tutaendelea tena kutoka hapo. Asante sana.
Naam, shukran.
Haya, nafikiri nachukulia tu moja kwa moja hapo, na nimefurahi kwa sababu ameenda vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nafikiri nitachukua tu moja kwa moja. Na hii ni mada ambayo kwamba nafikiri tunakuwa imekuwa pali nyingi, tumekuwa tunaongea sana kwingi kuhusiana na mada hii. Je, ni nani ambaye kwamba alikuwa anachinjwa ama nani ambaye kwamba alikuwa ni dhabihu? Pia ni mada ilikuwa tuongee kitambo kabla ya leo, lakini kulikuwa na mambo mengi. Kwanza kuna mada ilikuwa tumeongea kitambo, ikawa tumalize, ndio leo tuingie moja kwa moja kwa hii. Kwa hiyo kwa sababu Evangelist upande wake amegusa katika Biblia ambaye ndio kitabu naamini ndio mwongozo wake, mimi naye nitagusa katika Qur'ani ambaye ndio mwongozo wa Uislamu. Tusikie upande wetu naye inasemaje, kwa sababu hapa sasa mtu mwenyewe akae kule asikilize alafu aamue. Na naona kidogo Evangelist alikuwa amepiga research yake vizuri.
Naam.
Kwa hiyo nitarudia tu hapo hapo, nitakuwa amenisaidia. Nafikiri nitaanzia hapo hapo tu katika Qur'ani 37 kuanzia aya ya 100. Nisomee hii ya Nasr Khamis ndio kidogo ina ufafanuzi nzuri zaidi. Kwa hivyo Quran 37 Suratu Safat kuanzia aya 100 ama anzia 99 teremke mpaka kule chini tuone naye inatupa mwelekeo gani, kwa sababu na sisi nasi mwongozo wetu ni Qur'ani.
Naam.
Na sasa hiyo Qur'ani naye tusikie nasemaje, ili kwamba msikilizaji aliko basi naye vile vile kuanzia 99 uteremke Tasoma tu hiyo peke yake ndio itatupa mwelekeo sisi naye tunaamini vipi, alafu tuone sasa tofauti ama shida iko wapi.
Saba ngapi? Naam.
Haya,
Qur'ani 37:99.
ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Akasema Ibrahim,
Sasa hapa tunapewa story ya Ibrahim. Ni hapo ni kipindi ambapo kwamba alikuwa ametolewa katika ile mji ya na watu waovu, ikawa sasa anatoka anaenda katika mji mwingine. Sasa akasema Ibrahim, vipi?
mimi nahamia kwa Mola wangu mlezi kutoka kwenye mji wa watu wangu kuelekea pale ambapo nitamakinika kumwabudu Mola wangu,
Ndio. Aha. Hmm. Aha. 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 Unaona sasa pale anatoka, anasema mimi natoka watu wangu naenda mahali ambapo kwamba ni pazuri, ni safe na mimi, ili kwamba nipate kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kwani yeye atanielekeza kwenye kheri ya dini yangu na dunia yangu.
Aha. Mm. Mhm. Unaona, kwa hiyo hii ni dua anaomba kwamba yeye atanielekeza katika dini yangu na dunia yangu. Twende.
Mola wangu,
Anazidi endelea kuomba hii dua ya pili, anaomba Mola wangu.
nipe mtoto mwema.
Unaona, kwa hiyo kwanza alikuwa anaomba kwamba atoke katika ardhi aende pale ingine na Mwenyezi Mungu amwelekeze njia. Pili, anaomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema.
Tukamkubalia ombi lake na tukamwashiria kuwa atapata mtoto wa kiume.
Aha. Aha. Unaona, sasa Mungu akakubali dua yake na akamwambia kwamba atapata mtoto wa kiume, ndio.
Atapata mtoto wa kiume atakayekuwa mpole ukubwani mwake, naye ni Ismaili.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Unaona, atakuwa mpole katika ukubwa wake na mtoto huyo ni Ismaili. Sawa?
Alipokuwa mkubwa Ismaili
Sasa Ismaili alipokuwa mkubwa, pale inaelekeza kabisa, Ismaili alipokuwa mkubwa,
akawa anatembea na babake.
unaona Ismaili akawa ni mtu mkubwa, anatembea na babake.
Babake alimwambia, mimi nimeona usingizini kuwa ninakuchinja.
Nini? Aha. Aha. Huyu Ismaili amekuwa mkubwa. Babake akamwambia, nimeona katika usingizi kwamba ninakuchinja, ndio?
Je, una maoni gani?
Aha. Wewe uko na maoni gani? Ndio.
Una maoni gani na ndoto za manabii ni za kweli?
Sasa anamuuliza kama kutaka rai kutoka kwa kijana wake. Maana ni kijana mkubwa sasa hiyo, karibu miaka 16, 17 kule. Sasa ambie una maono gani? Kwa sababu huwezi kuchukua mtoto teenager hatuende unamchinja tu hivi hivi, ni ngumu. Kwa hiyo anaambia unaonaje kwamba mimi nimeota na kuchinja na ndoto za manabii ni kweli, wewe unaonaje? Kijana akamwambiaje?
Ismaili akasema, kwa kumridhisha Mola wake, kumtii mzazi wake na kumsaidia juu ya utiifu wa Mwenyezi Mungu, endelea katika jambo alilokuamrisha Mwenyezi Mungu la kunichinja mimi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Sasa alimwambia Ismaili, unaonaje? Yani kama kutaka rai ama maoni yake, Ismaili akamwambia endelea katika lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Sawa?
Utanikuta
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu akitaka, ni mvumilivu,
Mhm. Utanikuta mimi kwamba ni mvumilivu, bwana nafanya subira, ndio?
mtiifu na ni mwenye kutarajia malipo mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Na pia ni mwenye kutarajia malipo mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Twende.
Walipojisalimisha wao wawili,
Unaona sasa baada ya kuongea maneno hayo ikafika wakati wa kuchinja sasa. Ikawa ameenda kumchinja. Sasa Ismaili amejisalimisha. Bimaana yani yuko tayari kuchinjwa. Hafanyi fujo. Maanake babake amemwambia mwanzo, ambaye ni different version na katika Biblia. Biblia inaonyesha kwamba Ibrahim akamwambia Isaka. Isaka hata alikuwa hajui mpaka anamwambia angalia kuna kuni kuna nini ya kuchinja iko wapi. Maana alinyamaza kimya. Lakini katika Qur'ani Ibrahim alimwambia. Na huyu naye alikuwa ni mpole na alikuwa ni nabii. Kwa hivyo naye alipoambiwa akamwambiwa endelea, kwa sababu sasa ni amrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa hiyo anasema walipojisalimisha wote, bi maana Ismaili hakutoa fujo kipindi ile akichinjwa. Na baba naye pia amejisalimisha kwa ajili ya kumridhisha Mungu. Sasa wote wawili katika ile process ya kutaka kuradhi. Huyu kijana ajisalimisha kwa Mungu na kwa baba yake. Baba naye amejisalimisha kwa Mungu kwamba atekeleze ile maamrisho. Sasa walipokuwa katika hiyo process nini ikafanyika?
Walipojisalimisha wao wawili kwa kuifuata amri ya Mwenyezi Mungu na kuiandama, na Ibrahimu akambwaga Ismaili chini kwa upande wa paji la uso ili kumchinja.
Mhm. Ndio. Aha. Mhm. Unaona? Akawa amemweka sasa upande ya paji la uso ili amchinje. Unajua sasa kama ule anamlalisha hivi ili ashike achinje. Ndio?
Na tukamwita Ibrahimu katika hali iliyo ngumu kwamba, ewe Ibrahimu,
Aha. Unaona, akamuita sasa pale sasa ile anataka kuchinja ameweka hapo kisu. Sasa Mungu akamuita, ewe Ibrahim.
umeshalifanya uliloamrishwa, na kwa
Unaona, yani kwa sababu ile nia yake ilikuwa kweli ni kutekeleza. Na mtoto pia ni mpole kweli, amekubali tekeleze. Mwenyezi Mungu akasema tayari ushafanya. Bi maana kwamba Mungu anaangalia roho yako. Unaona? Ndio wasikia Mungu anaangalia roho na matendo. Kwa hiyo aliangalia roho ya Ibrahim kweli na ile matendo kwamba kweli anaenda kuchinja, si mchezo, ameamua. Sasa Mungu akamwambia ushatekeleza maamrisho yako. Aha.
hivyo umeisadiki ndoto yako.
Aha.
Hakika yetu sisi kama vile tulivyokulipa mema kwa kuamini kwako, ndivyo tutakavyowalipa wale waliofanya mema mfano wako.
Mhm. Mm. Ndio. Aha. Aha. Mm. Ndio.
Tuwaepushie shida duniani na akhera.
Mhm. Mm. Unaona? Endelea.
Hakika amri ya kuwa wewe
Mhm. Mhm. Mm.
umuue mwanao ndio mtihani mgumu uliodhihirisha,
Aha. Unaona, Mungu alimfanyia hivyo kama mtihani. Na akaambia kwamba hiyo ambayo kwamba ulikuwa umeambia ndio mtihani ngumu zaidi ambayo kwamba umepewa. Kumbuka wakati huo Ibrahimu ako na mwanao kama vile Biblia iliposema mwanae wa pekee.
naam,
So I don't know Biblia itasemaje mwanae wa pekee alafu itaje jina Isaka. Wakati ni very clear tunajua kwamba Ismail ndio alikuwa mwana wa pekee wa Ibrahim for 14 years kabla Isaka hajazaliwa. Kwa hiyo Biblia inaposema mwanae wa pekee tena Isaka, kwangu na baadhi ya wachanganuzi wasema hii ni kama neno la kuongeza ya kudivert watu. Kwa sababu usemi mwanae wa pekee, sawa?
kumaanisha hakuna mwingine.
Hakuna mwingine, alafu ongeze Isaka, why?
Inachanganya hiyo.
Kuna kitu pale. Kwa sababu huwezi sema nani ni mwanae wa pekee wakati kulikuwa kuna Isaka.
Kuna shida.
Hii ni kuonesha kwamba ile kitendo ya kuchinja ilikuwapo kabla ya Isaka kuzaliwa, ndio aitwe mwanae wa pekee. Hiyo kitendo ilitangulia. Endelea.
Naam.
Mhm.
Inazidi kusema
Mhm.
kwa hakika amri ya kuwa wewe umuue mwanao ndio mtihani mgumu uliodhihirisha ukweli wa imani yako.
Mhm. Mhm. Aha.
Na tukamuokoa Ismail
Sasa Mungu asema tukamwokoa Ismail,
na tukamwekea kondoo mkubwa kuwa ni badala yake.
akawekewa kondoo mkubwa. Maana kwamba sasa Ismail aliokolewa, kondoo ndio ikawekwa pale pale. Endelea.
Na tukambakishia Ibrahimu baada yake sifa njema kwa watu.
Endelea.
Maamkizi kwa Ibrahimu kutoka kwa Mola wake na kumwombea asalimike na kila dhara.
Aha. Aha. Endelea.
Kama tulivyomlipa malipo mema Ibrahim kwa utiifu wake kwetu na kufuata kwake amri yetu, ndivyo tutakavyowalipa wenye kufanya wema miongoni mwa waja wetu.
Aha. Ndio. Mm. Kuna aya na ngoja teremka chini.
Hakika yeye ni miongoni mwa waja wetu waumini walioipa hiyo sifa ya uja ya
Mm. Hiyo ni aya ngapi?
111.
11. Nataka 112 inasema sasa tukambashiria Isaka.
Na tukampa bishara Ibrahim.
Mm. Ya hapo sasa nataka 12. Tukampa bishara. Yaani baada ya kitendo tukampa bishara Ibrahim nini?
Tukampa bishara Ibrahim
Aha. Mhm.
na tukampa ishara Ibrahim ya mtoto wake Ishaq.
Aha. Unaona sasa? Baada ya hii maneno Mungu akampa kondoo. Na baada ya hapo ndo akampatia sasa bishara ya Isaka. Bi maana kwamba Isaka alikuja baada ya kitendo ya kuchinja, sio kabla. Kwa hiyo bishara hii imepeanwa inamaanisha kwamba aliyekuwa anataka kuchinjwa ni Ismail, sio Isaka. Na tunapokuja pale kuangalia, muda wangu naona umekwisha na tumepita dakika moja. Nafikiri tutarudi upande wa maswali. Tutarudi kuangalia katika Biblia kwa sababu pale kuna maswali mengi ya kuzungumza na kuelewana. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu muda hainiruhusu, sitagusa Biblia sasa, labda baadaye kwa maswali.
Inshallah. Shukran sana Sheikh kwa mafundisho hayo mazuri. Inshallah tuendelee na mwandalizi wa kipindi.
Kweli kabisa. Zikiwa ni 57 dakika zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Kipindi kinachorindima hewani kupitia 95.0 kikiwa ni kipindi cha Risala, tukiwa nao studioni Sheikh Abbas Athman, Sheikh Khalif Athman na mwevangelisti Oliver Erupe akitupambia mada ya siku ya leo ya kati ya Ismail na Ishaq, nani alikuwa dhabihu ama ni nani ambaye aliweza kukaribia kule kutolewa kama dhabihu, kama sadaka. Na umesikia awamu ya kwanza jinsi walivyosema, na kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kuuliza swali lako lolote ili mashehe wetu waweze kuliangazia, waweze kuliangalia ili uweze kujibiwa na pia uweze kupata ufahamu zaidi kuhusiana na kipindi hiki cha siku ya leo. Tukirejea kwenye kipindi cha awamu ya pili, tutakuwa tukiendelea na mada, lakini muhimu sana itakuwa ni wewe msikilizaji kuweza kuuliza maswali na pia tuko mubashara kupitia mtandao wa YouTube at Iqra FM 95.0 ambapo tuko mubashara kwa njia ya picha. Unaweza kuweka comment yako pale ili uweze kuuliza swali lolote. Kati ya Ismail na Ishaq, nani alikuwa dhabihu ama ni nani ambaye alikaribia kutolewa kama sadaka? Maanake tumeona kuna mtafaruku, maelewano ni tofauti, lakini cha msingi sana ni tuwe na uelewa zaidi, tuelewe je, pande zote mbili zinasemaje kuhusiana na mada hii. Maandiko yameweza kutolewa, na iwapo utakuwa na andiko lolote la ziada ungependa kuongezea, iwapo wewe ni Muislamu ama pia ni Mkristo, basi na kurai wewe msikilizaji uweze kulileta ili tuweze kulijadili. Maanake tuko nao studioni walimu wetu ambao wanaofahamu wa kina kuhusiana na baadhi tu ya maandiko haya. Kwa hivyo kwa sasa tunachukua pumziko fupi, lakini muda usiokuwa mrefu tunarejea kwa awamu ya pili ambapo itakuwa ni awamu ya maswali, huku tukiendeleza mada kwa chini chini. Lakini cha msingi na kukaribisha msikilizaji 0727 444454 au 0738648881. Niandikie ujumbe ama nitumie ujumbe ama nipigie simu itimie hapo awamu ya pili.
Mke mwenzake, wewe una raha kitaja yule.
Siku moja namuona muuzaji anasema, amekaa pale anauza, amekuja mtu anasema cheni za kiume zipo. Nikajifanya sielewi, nikasema bwana hamna cheni za kiume bwana. Muuzaji.
Tina ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi nimsujudie huyu, mimi bora kuliko yeye, mimi umbwa kwa moto, wewe kaumbwa kwa mchanga, haiwezekani, msujudie, no way. Ikawa sababu ya laana mpaka leo. Sasa mtu anayejionaona na kudharau wengine anamwiga Iblis na atakuwa amefungua kibri min awsa'il abwab. Mwenyezi Mungu atuhami kutokamana na maradhi hayo.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikiwa ni 7 dakika zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki, na ikiwa ni Ijumaa teule ya tarehe 11 mwezi 7 mwaka 2025. Karibu tena kwenye kipindi cha Risala tukiwa nao masheikh wetu Sheikh Abbas Athman, Sheikh Khalif Athman na mwevangelisti Oliver Erupe. Na moja kwa moja kwenye awamu hii ya pili tunapata fursa ya kupokea simu kadha wa kadha kuhusiana na mada ya siku ya leo. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Moja.
Asante sana kwa kunifahamu,
Karibu sana kwenye kipindi cha Risala.
nimeshakaribia. Na nilikuwa nasema hivi,
Ndio.
ukisoma vile hapo mwanzo vile Mwenyezi Mungu Vile Abrahamu alivyomwambia nani Mwenyezi Mungu, alimwambia hivi, lau huyu Ishmaeli angefanya nini, angeishi.
Ndio. Mhm.
Mwenyezi Mungu akamwambia nitambariki na maseyendi 12. Unaona?
Ndio.
Alafu
Mhm.
kwanza Mwenyezi Mungu alinifanyia vizuri, maanake nikawa Muislamu.
Ndio.
Unaona, Waislamu wanaenda kuishi mahali penye kitendo kilitendeka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa upande wa Wakristo waliona ya kwamba Ismaili, yani not Ismaili, huyu Isaac alienda kuchinjiwa huko, kwa nini hawaendi kuishi huko?
Mhm. Aha, sawa kabisa.
Hiyo ndio swali langu.
Aya, shukran sana Mwoki kwa swali lako hilo. Ikiwa ni simu ya kwanza hapa kupitia 95.0. Kumbuka msikilizaji, nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Iqra FM, halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Kipindi ya Risala, mimi Fadhili kutoka Kibra.
Naam, Fadhil, punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Nakuwa nauliza hivi,
Ndio Fadhil.
pahali walikuwa Ismaili, pahali alikuwa anachinjia Ismaili inaitwaje? Kwa inaitwaje
Aha, sawa kabisa.
hapo pahali ya dhabihu ilikuwa inaitwaje?
Sawa kabisa Fadhil. Labda una swali lingine?
Asante.
Haya, shukran sana ndugu Fadhili kutoka maeneo ya Kibra namba 8 pale. Anauliza ili ambalo tunalisema ni dhabihu ama ambapo ilikuwa atolewe kafara. Je, ilikuwa ni sehemu inaitwaje? Nadhani hiyo ni swali ambalo linawalenga mashekhe wetu na mwevangelisti pia. Iqra FM, halo.
Halo, nimerudi tena.
Naam, Woki.
Tena, nasema hivi tena, Mwenyezi Mungu alikuwa anapenda nani Ismaili, manake mahali penye mamake alipoishiwa na maji ya kupatia mtoto, Mwenyezi Mungu akamfanyia muujiza pakaonekana maji.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Unaona, hata leo yako ndiyo yanaitwa maji ya Zamzam.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo
Ndio.
Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wa Ishmaeli, na tena waache kumuita nani Ajiri mjakazi.
Mhm. Mhm.
Ajiri alikuwa mke wa pili wa nani Nabii Ibrahimu.
Aha, sawa kabisa. Sawa kabisa Muoki hapo kwa maelezo hayo kindakindaki. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu kama kawaida 0727444454 0738648881. Unaweza kupiga simu moja kwa moja ama kutuma ujumbe. Aha, Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Abdul Halim Suleiman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mzee Abdi kutoka maeneo ya Limuru.
Sasa habari ya studio,
Alhamdulillah, tunashukuru. Labda yako.
mashallah. Sasa kama wewe leo iko Limuru hapa saa hizi, Allahu akbar, ile baridi iko hapa,
Ndio. Ndio.
usiongee usiseme, nyamaza tu.
Kabisa, nimenyamaza shekhe wangu na kusikiza.
Sasa mada ni leo Ismaili na Isaac nani iko mbele?
Ndio, ndio.
Hata mjilisti yenyewe sasa, hata yeye ya kweli hajui. Kama yeye hajui, nasema Isaac ndio iko mbele. Sasa kitabu gani nasoma baba? Sasa hata mambo ngine ni kitu ya kisajabu sana sana. Labda umeambiwa siri fulani, kwa maana hawa anasema Isaac ni Mkristo, Ismaili ni Muislamu. Labda hiyo ndio kukashifiwa tu, najua, lakini mwambieni Isaac, labda hawa ndio kwa kanisa ndio wanaongea namna hii, lakini Isaac wakati Ismaili Isaac anazaliwa, Ismaili iko miaka ngapi jamani? Jamani, mpaka anasema mtoto ya ahadi, yani sio mtoto ya kawaida, mtoto yani imezaliwa yani nje ya ndoa, yani kiharamu. Kwa hawa anasema subhanallah, ya Allah, sisi hatuseme hivyo, lakini hawa ndio wanasema hivi. Sasa kitu ya Kristo shida Kitabu ile anasoma hana tarehe, hana mwezi. Unaona ni nani aliandikwa hajulikani. Unaona sasa hiki kitu iko shida, ni mahali gani hajulikani. Wimbo Yesu umeimba, nani aliimba? Daudi iliimba. Aliimbia wapi? Alisema nini wakati aliimba? Sema vile alikuwa anasema. Sisi sasa hiyo hajui. Sasa unaona sasa kitu kama hii. Unaona sasa zingine ni hata mwinjilisti mtu umesoma, huyu rafiki yangu sana imesoma. Sasa kama leo nasema Ismaili ndio alizaliwa nyuma. Sasa mwinjilisti, hata wewe umesoma, tunaambia wewe ni daktari, dokta, umesoma, lakini mbona hujui hata hiyo? Ndio sasa nachanganya watu wale wengine hajui, lakini wewe unajua. Siambie kweli, Ismaili ndio iko mbele, lakini usikaseme ati imezaliwa kwa njia mbaya hivyo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni dhambi, usiseme. Lakini vile tu anazaliwa, sema imezaliwa hivi na hivi, basi yeye iko mbele.
Mhm.
Shukran. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salimia yeye.
Shukran sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni mzee wetu Mzee Abdi kutoka maeneo ya Limuru. Iqra FM, halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Nani unapiga ukiwa wapi?
Salim Mukunga kutoka Athi River Mombasa Road.
Naam, Salim Mkunga.
Nataka kuuliza hivi,
Ndio.
nimeona ile kipengele imeandikwa hapo ni Isaka ndio alitolewa sadaka.
Mhm.
Hiyo kulingana na maandiko hiyo ni ya kuwekwa tu.
Mhm.
Alafu nataka ni walimu wanifafanulie hii kwa sababu ni huwa inanishangaza pia, ni kama ya kuwekelewa kama hii ya kumkusa mwana. Ni Ibrahimu aliambiwa na Sara amkuse mwanaye, ni mjakazi na mwanaye,
Ndio.
na Sara wakati huo hakuwa amezaa kulingana na vile inastahili hivyo, kwa sababu Ismaili alitolewa, walihamishwa akiwa mdogo.
Mhm. Mhm.
Sara hakuwa na mtoto, lakini sasa hapo Sara anasema hawezi kaa na mwanaye, ambapo hiyo ni pia naona ni kama iliongezwa pia hiyo. Kwa hivyo walimu watufafanulie hiyo
Aha, sawa kabisa bwana Salim.
hiyo ya kumfukuza kama ni inastahili iwe ni hapo.
Okay, sawa kabisa. Shukran sana kwa swali lako Salim kutoka maeneo ya Mombasa Road. Msikilizaji, 0727444454 au 0738648881 moja kwa moja utakuwa ukiuliza swali lako ama kuchangia katika mada ya siku ya leo. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana kwenye kipindi cha Risala.
Naam, na swali langu ni kwa pasta, maswali mawili.
Ndio.
Hao watoto wawili wa Ibrahim, kuna mtoto wa ahadi, kuambiwa utakuja pata mtoto, atutofautishie ni nani na ahadi ilikuja lini.
Mhm. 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 Mhm.
Swali la pili nataka kumuuliza kwa nini hataki kusilimu? Harun Muli kutoka Makutano ya Mwanza.
Sawa kabisa Harun Muli kwa maswali yako hayo kwa mwevangelisti hapo. Kwa hivyo zikiwa ni 16 dakika zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki, kipindi kinachorindima hewani kikiwa ni kipindi cha Risala, tukiwa nao studioni mashekh wetu Sheikh Abbas Athman, Sheikh Alif Athman na mwevangelisti Oliver Erupe. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Naitwa Burhan kutoka Baba Dogo.
Naam, Burhan kutoka Baba Dogo, karibu sana.
Nauliza huyu Ismail alayhi salam
Ndio. Mhm. Ndio.
na Ishaka alayhi salam,
Ndio.
wakati ya tohara
Mhm.
nani ndio alienda na baba yake kufanyiwa tohara?
Mhm. Ndio. Nani?
Na lengo langu kuuliza hivyo, huyu ambaye anasemekana ndio alienda kufanyiwa dhabihu, wakati huo alikuwa mdogo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa itakuwaje kijitoto kidogo kinaenda kufanyiwa dhabihu?
Mhm.
Swali langu hiyo. Shukran, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Burhan, shukran sana kwa swali lako hilo. Kumbuka tu msikilizaji, tumefungua simu yetu kwa ajili ya kutuma ujumbe. Upige simu ili uweze kuchangia mada na pia kuuliza swali lolote lile. Iqra FM, halo.
Ni Abdul Halim, ni mzee Abdi tena.
Ndio.
Mwambia pasta rafiki yangu, mwambia yeye, au usikaseme kama wewe ilikuwa wakati huo iko, hata sisi hatukuwa iko, lakini tunasoma karatasi, maandiko.
Mhm. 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 Mhm.
Usiseme ati ilikuwa hivyo. Soma maandiko, ndio vile ilikuwa anaenda kuchinja
Mhm.
Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Saa ile anaenda kuchinja, kwa nini alianza namna gani ndio naenda kuchinja?
Ndio.
Sio tena nasema naenda kutoa sadaka. Kuna taratibu yake, kuna mahali alianzia. Soma Biblia vizuri, alafu maandiko, alafu amwambie.
Mhm.
Lakini sio tunasema sio hivyo, kwani wakati huo sisi tuko ndio tunasoma karatasi, tunasoma maandiko, lakini kitu ambao mtu asikuje kusema ati ni hivyo.
Mhm.
Soma maandiko alafu fafanulia watu kidogo, alafu ilikuwa sababu ilikuwa na chinja ni hivi na hivi, alafu akafika mahali fulani naitwa mahali fulani, ndio sasa na Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam nataka kuchinja, ndio nini inatokea, si ndio waambie hivi, lakini si imechinja, imetoa madhabahu, imetoa sadaka.
Mhm.
Rafiki yangu pasta, fafanulia kidogo baba. Shukrani.
Shukran sana Mzee Abdi kwa maoni yako hayo. Nadhani mwevangelisti atakuwa ameyanukuu hapo, na anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maeneo Abdulaziz kutoka maeneo ya Isili. Mashallah, Allah awazidishie nyote kwa studio. Amin amin. Allah ampatie mwinjilisti imani aslimu. Amin. Shukran sana kwa ujumbe wako hapo Abdulaziz kutoka maeneo ya Isili. Kumbuka msikilizaji, 0727444454 au 0738648881 unaweza kunipigia simu moja kwa moja ama pia kutuma ujumbe ili tuweze ama uweze kuuliza swali lolote lile. Iqra FM, halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Nani unapiga ukiwa wapi?
Naam, hii ndio Ndera kutoka Saudi hapa.
Naam, Idi Wandera, karibu sana.
Sawa, sasa mimi ndio sema namna hii.
Ndio.
Nauliza kwanza pale hapo. Nauliza sababu katika hapo mwanzo, katika hiyo ni Mwanzo 22, Mungu anamwambia Ibrahimu umtoe mwanao wa pekee.
Mhm. Ndio. Ndio.
Namuuliza sasa, mwana pekee, neno pekee linamaanisha nini? Hiyo ni kwanza.
Mhm. Mhm.
Tunaangalia pale kwamba nani Ismaili alikuwa na miaka 10 na alikuwa anamzidia Isaka kwa miaka 14.
Ndio.
Wakati anakuja kuenda kufanyiwa kwenda kuchinjwa, wakati huo Isaka alikuwa na miaka 2 na Ismaili alikuwa na miaka 16.
Mhm. Mhm.
Sasa utaona, tutaenda pale mbele, unaona katika hiyo Mwanzo 22 anasema Ibrahimu akawa ameweka tayari punda wawili na wajakazi, alafu wakati aliangalia mbele kidogo akapata ni mbali, akachukua hizo kuni zenye zilikuwa zimebebwa na punda wawili, akamtwisha kijana mpaka pahali penye alienda kumchinja.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa swali langu ni kuwa je, mtoto kati ya mtoto wa miaka 2 na kijana wa miaka 16 ni nani anaweza beba kuni ambazo kwamba zinabebwa na punda wawili?
Mhm. Mhm.
Shukrani.
Aha, shukran sana Bwana Idi Wandera kutoka maeneo ya South B kwa maswali yako hayo, lakini kwa sasa moja kwa moja nadhani nitawapisha walimu wetu waweze kujibu maswali hayo nadhani ambayo wameweza kuyanukuu, lakini kabla ya hilo labda simu moja tu kwa ruksa ya walimu. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum Ikra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana ndugu Said kutoka maeneo ya Westlands.
Yes, Said yenyewe.
Mhm.
Actually I'm very happy umeshika hii simu. Nimejaribu sana saa zote ninakuwa off guard eh.
Ndio.
Yes, na mimi ningependa kumsifu sana Swahili Muoki kutoka pango la Makueni.
Ndio.
Ametaja mambo mawili na nataka kuwekea wazi Evangelist Erube, jina kidogo inachanganya.
Mhm. Ndio.
Waje Muoki hakuguzia guzia sana lakini alisema katika Ishmaeli Mungu anamjulisha Ibrahimu, usiwaze sana habari zake, lakini mimi nitamfanya awe mkubwa na
Mhm. Mhm. Mhm.
12.
Mhm.
Kwa hivyo Saidi mmoja anaitwa Saidi, ndio kwa maana unasikia jina Saidi, lakini wakiwa wengi ni Masaidi.
Mhm. Mhm.
Twende ya pili, mwanafunzi wetu ama Swahili Hoki alikuwa anashangaa Mama Ishmael, evangelist anasema ati huyo maid, anaita mama ya Ishmael maid, ambayo ni bibi wa Abrahamu number 2.
Mhm. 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 Mhm.
Na naambia evangelist Genesis chapter 16 verse 3, Abrahamu hakumwingilia kama hajakuwa mkewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Genesis chapter 16 verse 3, evangelist upate hiyo neno vizuri.
Mhm. Mhm.
Na chenye imechanganya sana, naona watu wengi wanauliza mtoto wa kwanza the only son, toa sadaka na nini, lakini najua chenye imechanganya evangelist, na amerudi akaruka katika kitabu ya Yakobo na Waibrania akitaja jina ya yule mtoto ambaye walikuwa namtoa sadaka, lakini Bwana Yesu anasema jibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu anasema ninyi waandishi na Mafarisayo
Mhm. Mhm.
mnadanganya watu. Sasa huyu mwandishi amewacha jina ya Ismail, ameweka Isaka. Ndio sasa evangelist anaona kumbe kweli ni mtoto ilikuwa ni Isaka, lakini sio hivyo.
Mhm.
Yeye bado yuko college ama sijui amemaliza, but take your time, soma vizuri, soma vizuri na utakuja pata ukweli chenye hawa walimu wengine Waislamu wanakufundisha wewe.
Mhm.
But I'm happy umekuja unachangia na sisi na tunajaribu kukuelimisha zaidi na zaidi. Thank you, bye.
Okay. Shukran sana ndugu Said kutoka maeneo ya Westlands hapo kwa maoni yako hayo. Nadhani sasa nitampisha mwevangelisti labda uanze kwa kujibu maswali haya ambayo tumepata kutoka kwa baadhi tu ya wasikilizaji.
Asante sana wasikilizaji. Huyu wa mwisho anaitwa nani?
Said kutoka maeneo ya Westlands.
Oh, Said Westlands.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah. Said, asante sana kwa comment yako. Tutaanzia hapo Genesis 16, ndugu yangu soma 3.
Kitabu cha Mwanzo 16:3. Mwanzo 16:3 inasema, Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa
Hapo tu mjakazi wake alikuwa anauliza kwamba huyo Agari pamoja na Sarai wote ni wanawake wa Ibrahimu.
naam.
Hiyo ni kweli, lakini Agari alikuwa mjakazi wa Sarai, alikuwa mfanyakazi wake na alitoka huku Misri. Ibrahimu hakuenda akamuoa vile alivyomuoa Sarai officially, alikuwa mfanyakazi wake, na kwa wakati huo huyo bibi mkubwa akasema kwa sababu sasa sipati watoto, tunahitaji watoto wenye watakuwa urithi. Ndio akasema lala na mfanyakazi wangu ili tupate mtoto, na ikawa hivyo. Kwa hivyo si ati kwamba mimi mwenyewe ndio nimesema, nasema tu vile Biblia inavyoeleza. Kwa Dandera
Kwa hivyo yani Biblia ilisema lala.
Id Dendera, unasema neno pekee inamaanisha nini? Inaeleza kwamba mahali nasema hiyo iko katika Mwanzo 22:2, ndio mahali tulisomea hapo 22:2 ndio mahali walitaja hilo.
22:2. 22:2 inasema, akasema umchukue mwanao mwana wako wa pekee umpendaye.
Yes. Umpendaye. Ile inajulikana ni kwamba ukiangalia mlango wa 22, 21 kifungu cha 10 na kifungu cha 14 tulikusoma hapo mbeleni, ni kwamba Agari na kijana wake walikuwa wameshaondoka kutoka kwa familia Ibrahimu, walikuwa wameshaambiwa waondoke. Kwa hivyo hapa kulikuwa na Ibrahimu na mke wake Sarai na mwana wao Isaka. Kwa hivyo wakati inataja kwamba ni mwana wake wa pekee, hakukuwa na mwana mwingine hapo. Yule ambaye alikuwa amezaliwa Ismaili na mamake walikuwa wameshaondoka, walikuwa wameshaambiwa watoke waende Beersheba, warudi kwao. Lakini na pia katika Biblia ili neno mwana wa pekee imetumika kwa Biblia hasa Yohana 3:16, mahali Biblia anasema kwa maana jinsi Mungu aliumba ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, kwa sababu hakukuwa na mwana mwingine, lakini wa pekee kwa sababu kulikuwa na kazi fulani ilikuwa kuja atimize. Hiyo tutajadili wakati tutakuwa tunajadili kuhusu Kristo alikuja kufanya nini. Kwa sasa hatutaweza kujadili.
Sasa kwa niaba ya msikilizaji, ili neno pekee kwa upande wa Isaka na pekee kwa upande wa Yesu katika Yohana 3:16 ni kitu kimoja ama yanatofautiana hilo hilo neno?
Inatumika moja inasemekana ni kama ni free figure, ni ishara ya nyingine. Moja ni ishara ile nyingine. Wakati anasema mwana wake wa pekee, Biblia imetoa ikieleza kwamba ile sacrifice, hiyo dhabihu ambayo Ibrahimu alikuwa anatoa mwana wake wa pekee, ilikuwa inaonyesha ishara kwamba Mungu atatoa mwana wake wa pekee kuwa dhabihu kwa ulimwengu kwa ajili ya dhambi zao. Hiyo ndio vile Biblia inavyoeleza kuhusu kifananisho kati ya pekee ya Isaka kama vile imeelezwa hapa na pekee ya Kristo kama vile imetajwa kwa Yohana 3:16. Uliuliza pia kwamba huyu Isaka alikuwa miaka mingapi wakati alipelekwa na baba yake kwenda kutoa dhabihu. Biblia haijatoa wazi alikuwa miaka ngapi, lakini kutoka kwa historia ya wana wa Wayahudi wengi inaeleza kwamba kulingana na tradition ya Jewish tradition inasemekana alikuwa miaka, watoto wa aina hiyo walikuwa miaka 25, lakini Biblia haijatoa wazi hivyo, ila wakati unaangalia tradition ya Wayahudi inasemekana alikuwa amekomaa, ndio maana aliweza kubeba kuni iliyobebwa na wafanyakazi wawili ambao walikuwa na Ibrahimu na aliweza kwenda na baba yake. Alikuwa amekomaa, lakini kulingana na desturi ya Wayahudi inasemekana kwamba anaweza kuwa alikuwa miaka 25, lakini siwezi kufafanua zaidi kwa sababu ni vile tu wachambulizi wa Biblia wamejaribu kuiweka. Abdi Aziz ulisema mwinjilisti asilimu, hiyo tutaachia Mwenyezi Mungu. Na pia naomba kwamba we kama unaweza kuwa Mkristo ili tuweze kuabudu Kristo pamoja. Asante sana kwa hilo comment. Mzee Abdi, comment yako uliweza kueleza kwamba ningesoma Biblia moja kwa moja. Ilikuwa kifungu 1 hadi 19, nikaona kwa ajili ya muda singeweza kusoma hizo zote, muda ungeisha. Mwenzangu Abbas aliweza pengine kufafanua zaidi kuliko vile mimi nilifanya. Nilijaribu tu kwenda mahali Isaac wametaja katika vifungu mbalimbali ya Biblia kama vile msomaji aliposoma Athman. Hivyo ndio nilifanya. Pengine next time tukija mapema ninaweza kusoma kifungu baada ya nyingine, si ati kwamba nilikuwa nakataa. Burhan kutoka Baba Dogo, nani alifanywa tohara? Pengine unasema well, how can a young child be sacrificed? Mtoto mdogo ataweza, lakini nimetaja kwamba watoto wa aina hiyo walikuwa wamekomaa. Katika tradition ya Wayahudi walikuwa wamefikisha miaka 25. Pengine hiyo ya tohara sidhani kama ni muhimu sana mimi kujibu, nafikiri Abbas atajibu hiyo. Mtoto wa ahadi Isaac, unasema ahadi ulitimizika lini? Ulitimilika kupitia kwa Kristo. Christ became that sacrifice. Harun ndiye alikuwa anauliza hiyo. Through Christ ndio hiyo ilikuja ikatimisika. Ndio maana wakati tunataja Yohana 3:16, mwana wa pekee wa Mungu ambaye alikuja akawa dhabihu wa mwisho na hakukuwa na nyingine. Ile ilikuwa tu like Ilikuwa like ishara ya ile ya ukweli ambayo itakuja kutokea. Salim Kunga, unasema wakati Hagar pamoja na Ismail wakati walipofukuzwa na Ibrahim, unasema Sara alikuwa na mtoto tayari. Isaka alikuwa amesaliwa, na ndio maana what happened, mambo tu ya watoto kama kawaida. Biblia inasema kwamba Ismail, soma 21:9 21:9 Genesis, hiyo Mwanzo 21:9,
21:9 Mwanzo. 21:9 Mwanzo inasema
21:9,
Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu,
hapo tu alifanya dhihaka. Hiyo ndio kitu ilitokea. Kulikuwa na dhihaka. Ni mambo ya watoto tu, wakati wanacheza. Nafikiri huyu lazima alimfanyia dhihaka Isaka. Mama ya Isaka Sarai akakasirika na akaambia Ibrahimu huyu na mama yake wafukuzwe. Ilikuwa ni hiyo dhihaka ndio ilitokea, ndio maana hiyo ikatokea hivyo. Basi pia Mzee Abdi, unasema nani alizaliwa kwanza? Ni Ismail. Sijapinga hiyo, no doubt ni Ismail. Lakini nani alitolewa dhabihu kulingana na Biblia? Ni Isaka. Na of course Abbas alisoma Quran 37 99 hapo 100 ikifuata kwamba ni Ismail. Sasa hapo ndio mahali kuna tatanishi, Ismail ama Isaka. Pengine tutasema kitabu hipi ndio iliandikwa kwanza. Biblia iliandikwa kabla Quran, na ikaeleza hivyo. Na Quran nasema ikiwa hapo pengine kuna jambo ambayo iko na tashwishi, muweze kuangalia vitabu hasa Taurat, Zabur na Injili. Tutaangalia mambo ya vitabu siku moja, pengine Abbas atakuja kueleza hiyo tofauti. Lakini if kulingana na Biblia ni kwamba ni Isaka ndio alitolewa sacrifice, lakini mzaliwa mwana wa kwanza ni Ismail. Hakuna mtu amependua Ismail. Ismail bado ni mwana wa kwanza wa Ibrahimu. Fadhil kutoka Kibra, unasema pahali pa dhabihu ilikuwa inaitwaje? Unasema ni sehemu kwa mlima inaitwa Moria. Hapo ndio mahali imetajwa, lakini kuna Temple Mount ambayo iko saa hii huku Israel, Lebanon, hapo wanasema hapo ndio hiyo area. Ni hapo Temple Mount, hiyo Temple Mount wanasema wamejenga mahali hiyo ilifanyika kulingana na wadadisi wengine, lakini inaitwa Mount Moria. Hiyo iko kwa Biblia hapo mlango wa 22 kifungu cha pili tulitaja, lakini kulingana na Biblia anasema ilikuwa a land of Moria around that area, but kuna Mount Moria unasema ikawa ni juu ya hiyo milima. Kuna Temple Mount ambayo imejengwa kule Jerusalem, wanasema nafikiri ni hapo. Pengine Muhoki, nilimiss ile swali ya kwanza ya Muhoki, the first question. Nilisema nafikiri akili yangu ilienda kwingine, sikushika alisema nini. Ulishika? Uliandika kitu? Pengine pole Muhoki, in case nimesahau, utaleta tu wakati mwingine tena, ama utarudia kwa kipindi cha pili, sababu bado muda.
Aha, kuna wenyewe waliuliza ahadi ni nani na ahadi ilikuwa lini? Yaani hii ahadi ambayo Ibrahim alifanyia ilikuwa lini?
amejibu amesema ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo
Like ilifanywa lini kwa Ibrahim?
kwa Ibrahim. Now hiyo mambo ya ahadi promise, hiyo mambo ya promise, Mungu alitoa ahadi kwa Mungu kwa Ibrahim kwamba nitakubariki na utapata wana, na kwamba kuna ahadi mbalimbali kulingana na Biblia. Kuna ahadi mbalimbali katika kuna ahadi ya shamba, in the Palestinian Covenant. Hiyo iko katika
Sasa hii ilikuwa wakati gani ilitoa hiyo ahadi?
okay, hawajataja, wanataja tu vitabu mbalimbali bila kutaja wakati inataja, kwa sababu nimetaja tu kuna ahadi kadha ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Kuna Ile ya chamba ambayo ni Palestinian Covenant katika Deuteronomy. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati 30:1 hadi 10. Kuna ahadi ya upalme kwamba kutakuwa na wapalme kwa ukoo wake, hasa ukoo wa Daudi, na hiyo iko katika Samueli wa pili mlango wa 7 kifungu cha 12 hadi 16. Kuna ahadi ya baraka ambayo kuna ile ya kale na kipya, na hiyo inatokana sana sana na Exodus. Hiyo ni kitabu cha Kutoka mlango wa 19 kifungu cha 3 hadi 6, na Yeremia, nabii Yeremia mlango wa 31, 31 hadi 40. Kuna ahadi mbalimbali ambayo Ibrahimu alikuwa Mungu aliwahi kupeana kwa Ibrahimu, na kwa hivyo na kuna hizo ndio, kuna ahadi mbalimbali, lakini katika ile tulisoma kifungu cha 22 hadi kuanzia 15 hadi 18 Biblia ilikuwa inataja ahadi mbalimbali hapo, na pengine muda sasa hautaturuhusu tuweze kuangalia.
Kweli kabisa. Tutakuwa tukiangazia ahadi hizo, lakini sasa moja kwa moja tunakwenda upande wa pili kwa Sheikh wetu Sheikh Abbas. Umesikia maswali na umesikia pia majibu ambayo mwevangelisti Oliver Erupe ameweza kutoa kulingana na jinsi alivyoelekezewa na wasikilizaji. Labda kwa upande wako majibu yatakuwa wapi ama masahihisho yatakuwa wapi, na sisi kwa upande wetu wa Kiislamu, je, tunaamini vipi?
Okay, nafikiri ameongea kwa urefu kabisa, na wenye kusikia wamemsikia, na kuna mengi ambaye ameongea mazuri ambaye amejibu, Na mengine ambaye pahali tunatofautiana kidogo tutajaribu kuangalia, kwa sababu sisi tunaamini ni Ismaili, upande wao wanaamini ni kuna mtu ambaye kwamba nafikiri nikirudi pale kwa maswali, kuna mtu alikuja na maswali ambayo kwamba ilikuwa mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwanza alitaja kama Hajiri ni mjakazi. Kusema kweli, tukirudi katika historia ya Hajiri, Hajiri hakuwa mjakazi hivi, yani anavyochukuliwa. Hajiri ilikuwa ni zawadi ambayo Ibrahimu alipewa na mfalme, yani ule Sarai. Baada ya mfalme alikosea kidogo, na kama ile kutoa pole ama pole ndo akatoa huyo Hajiri. Hajiri alikuwa kutoka katika lineage ya noble, sio wale watu walikuwa hivi hivi. Isipokuwa tu basi mambo ya Biblia ndio hivyo tunaelewa, lakini hakuwa ati ni mtu mwepesi tu, alikuwa ni mtu ametoka from a noble lineage ukija kusoma katika historia yake. Kingine ni kwamba swali iliulizwa, si kuandika ni nani aliuliza kwamba uhamishaji wa Ismaili ilikuwa akiwa mtu mzima ama akiwa mtoto, kwa sababu kulingana na Biblia tunaona kama alikuwa mtu mzima, kulingana na Qur'ani alikuwa mtoto, kulingana na hadithi. Sio sema ni Qur'ani, lakini ile hadithi na zile historia ambayo kwamba tumesoma kule nyuma, alikuwa ni kijana mdogo mdogo sana. Na kuna mambo ambayo unaposoma pale katika Biblia inatatanisha, kwa sababu hebu nisomee kidogo katika 21 anzia pale tuone pale, maana kuna kitu ambacho kwamba hakieleweki vizuri. Unaona eh? Nisomee 21 kuanzia 1 hapo haraka haraka.
21, 21:1 inasema
Chini kidogo.
Bwana akamjia Sara kama
21:1. Hiyo 21:1.
21:1 Mwanzo.
Bwana.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Bwana akamjia kama alivyonena, Bwana akafanyia kama alivyosema, ndio.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume,
Ndio. Hapo tunarudi kwa Sara, amepata mimba akazalia Ibrahimu mwana wa kiume ambaye sasa ndio Isaka.
naam, katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Katika uzee wake. Ndio.
Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Ndio. Ndio.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8,
Aha. Unaona, kwa hiyo Isaka alitahiriwa akiwa na siku 8, sawa?
kama Mungu alivyomwamuru.
Mhm. Ndio.
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Aha. Mhm. Mm. Hapa tunaona Ibrahimu alikuwa na miaka 100 alipozaliwa Isaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba tuna note. Na hapo nafikiri kitu ilikuwa imegusiwa na mtu. Ismaili alikuwa na miaka 14 wakati huo. Sawa? Na Ibrahimu ako na miaka 100 na Isaka ndio amezaliwa. Hebu tuende haraka haraka. Soma haraka haraka sababu ni andiko ndefu ina points.
Naam. Inazidi kusema, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Ndio.
Akasema, nani angemwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Sawa.
Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya.
Mtoto akakua. Huyo ni Isaka amekuwa ameachishwa kunyonya.
Naam.
Sawa? Kawaida mtu anaachishwa kunyonya kwa kiwango gani? Tangu zamani miaka 2.
Naam.
Unaona eh? Roughly. Maana Qur'ani imesema nyonyesha miaka 2. Kwa hiyo nachukulia miaka 2 ameachishwa kunyonya.
Naam.
Na kama miaka 2 inamaanisha naye Ismaili amekuwa miaka ngapi? 16.
16.
Na huyu ako na miaka 2. Ismaili ako na miaka 16. Hebu endelea.
Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Aha. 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 Apoachishwa kunyonya, Ibrahimu akafurahi akafanya karamu kubwa. Endelea.
Inazidi kusema, Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Mm. Mhm. Aha. Aha. Mm. Kwa hiyo huyu mtoto miaka 16 anacheza na mtoto wa miaka 2. Sara anaangalia akaona, aha, huyu sasa ni nini? Mbona mchezo mchezo na nini? Hapana, sitaki hiyo. Hebu endelea.
Inazidi.
Mhm.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu.
Ndio. Sasa anamwambia pale, mfukuze mjakazi huyu. Bi maana wakati huo kulingana na Biblia, anapoambiwa mfukuze, Ismaili ako miaka 16.
Naam.
Isaka ako na miaka 2.
Naam.
Anamwambia mfukuze.
Mfukuze.
Hebu endelea.
Basi mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi harithi pamoja na mwanangu Isaka.
Aha. Ndio. Aha. Unaona, twende.
Na
Aha.
neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya
Aha. Aha. Aha.
mwanawe.
Ndio.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako,
Ndio. Mhm. Endelea.
kwa ajili ya
Mhm.
huyo mwana na huyo mjakazi wako.
Mhm. Ndio, endelea.
Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Mhm. Aha. Endelea. Mhm. Ndio.
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Mhm. Endelea. Mhm. Mhm. Endelea.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema.
Kesho yake Ibrahimu ameamka asubuhi na mapema. Aha.
Akaamka asubuhi na mapema,
Hebu nataka hapa ndo sasa tuzingatie. Ibrahimu ameamka asubuhi na mapema,
akatwaa mkate na kiriba cha maji,
akatoa mkate. Ametoa mkate, maana wakati huo ndio ile chakula kama main na kiriba cha maji, maana ni kwa desert, anampa nani? Hajiri.
akampa Hajiri, akamtwika begani pake
Eh. Unaona, akamtwika begani pake, maana kwamba amechukua ule mtoto akamweka katika mabega ya nani?
ya Hajiri.
Ya Hajiri. Swali sasa hapo ndio mimi nataka evangelist atusaidia. Huyu ni mtoto wa miaka 16. Ibrahimu anachukuaje mtoto wa miaka 16 anaweka kwa mabega ya mama ati abebe kijana wa miaka 16? Kipindi kile kumbuka, watu ni wakubwa wakubwa, sio kama sasa watu walikuwa warefu na miili mikubwa. Miaka 16 ubebe mtoto. Hebu endelea.
Inazidi kusema,
Aha. Hapa ndo penye Biblia ilianza kutia sasa mashaka. Kwa sababu hata mtoto wa miaka 3 4, okay, unaweza beba hata miaka 3 labda 4. Lakini fika mtoto wa miaka 5 hata ukubeba unaona huyu hapana, amekuwa mkubwa. Lakini pale miaka 16 anabebwa na mama. Aje. Endelea.
Hajiri akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba.
Mhm. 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 Ndio. Aha. Tunaona kabisa alienda katika jangwa la Beersheba. Maana kwamba huyu Ismail alienda na mama yake wakapotea ama wakakaa katika pale Beersheba. Endelea.
Inazidi kusema, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema,
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
nisimuone kijana akifa.
Aha.
Naye akakaa akimkabili.
Unaona? Aha.
Akapaza sauti yake akalia.
Aha. Ndio.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Unaona, amembeba wakaenda naye mpaka pale alipofika. Alipofika maji imeisha, nini imeisha, amechukua mtoto ambaye kwamba amembeba akamlaza chini. Miaka 16. Hii ina make sense? Miaka 16 waweza beba kijana kwa jangwa, unatembea naye na wewe ni mama. Alafu kijana akalia akamlaza chini. Amemtoa pale akamlaza chini. Miaka 16 anajilaza ama analazwa pale chini. Hapo ndipo penye Biblia nasema ime interchange vitu. Hebu endelea.
Inazidi kuteremka,
Aha.
inazidi kuteremka na kusema
Mm.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Aha.
Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri?
Aha. Aha. Mm. Ndio. Aha.
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Mm. Mhm. Aha.
Ondoka ukamuinue kijana,
Aha. Tena malaika anamwambia ati ondoka, amesikia sauti kijana, enda tena umbebe kijana. Ati malaika tena anamrisha kwamba Hajiri abebe kijana miaka 16. Twende.
ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Aha. Aha. Eh. Unaona, umshike yani umbebe hivi. Mtoto wa miaka 16 utabeba hivi? Hapo ndipo penye Biblia imefanya makosa kubwa. Na ndio sababu tunasema kwamba the names were interchanged. Hiyo hiyo ni 21 wamepotea pale, ikatokea hiyo kisima ambayo kwamba kisima mpaka saizi iko nimetajwa pale. Iko wapi? Kwa hiyo hapa point ni kwamba wamekaa katika Beersheba, mama anakimbia akitafutia kijana mkubwa wa miaka 16 maji, haingii akili. Immediate after hii story ndio wateremka 22, 22 ndio inakuja sasa story ya kuchinja. Wakati huo Isaka yuko na miaka 2. Unaona? Sasa tunakuja kuletewa story ya punda kubeba mizigo. Na nafikiri hapa evangelist kidogo amejaribu kujibu, lakini kitu ambayo kwamba atawaambia ni kwamba hiyo ambayo kwamba umejibu sio maandiko, hiyo ni assumption, sio Jewish tradition. Kusema miaka 25 ni assumption ya watu wanafikiria baada ya kuona makosa kama haya. Watu wamefikiria. Na in fact hata sio miaka 25, wengine wanasema miaka 20, wengine wanasema miaka 17, wengine wanasema miaka 13, lakini hii yote ni guesswork. Kwa nini? Kwa sababu ya kujaribu kufunika hii maneno ambayo kwamba yanaonekana hapa. Haiwezekani mama abebe kijana miaka 16 atembee naye katika jangwa, alaze kijana chini, yeye ndo akimbie huku na kule akienda kumtafutia maji na kijana amelala. Malaika amwambia nenda kamshike tena muinue kijana kwa mkono umbe. Haiwezekani. So kuna problem pale. Na problem ni nini? Ni kwamba ukweli ni kwamba sio Isaka ambaye kwamba alikuwa anataka kuchinja. Na ili kukuhakikishia, huyu Ismail alipotea katika jangwa linaitwa nini? Beersheba, sio eh?
Sheba.
Angalia katika kile kitendo cha kuchinja.
Naam.
Baada ya kile kitendo na Mungu akaleta mnyama, Ibrahimu alienda wapi?
Mnyama.
Hebu nisomee Mwanzo 22:19.
Mwanzo,
Angalia baada ya hapo pahali alikokimbilia Ibrahimu.
naam.
22:19.
Mwanzo 22:19 inasema, basi Ibrahimu akawarudia vijana wake,
Ibrahim anawarudia vijana wake
wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba.
wakaondoka. Aha. Unaona, Ibrahim baada ya kutoka pale kuchinja, Mungu amemletea kondoo, akarudi Beersheba. Kwa nini anarudi Beersheba?
Ibrahimu,
Subiri. Kwa nini arudi Beersheba? Kwa sababu Beersheba alikuwako nani? Alikuwako Ismail. Kwa hiyo inamaanisha alitoka naye Beersheba akienda kule, na baada ya Mungu kumkomboa akarudi tena Beersheba. Ushaona hiyo? Si kwamba ati baada ya kukombolewa akarudi tena kwa Sarai alikokuwapo. Hapana, alirudi Beersheba, sehemu ambayo Nabii Ismail alikuwepo. So Hakuna namna vile utasema kwamba huyu ni Isaka wakati ukija katika historia inakataa. Tukiangalia katika Biblia tunasema ime interchange names, ni kwa sababu kwanza pale ukiangalia hiyo kitendo inatendeka Isaka akiwa na miaka 2, hawezi akabeba kuni, inabebwa na punda. Ati yeye abebe kuni inabebwa na punda. Yeye azungumze iko wapi kuni, iko wapi sijui nini yule wa kuchinja. Alafu mtoto wa miaka 16 ndo abebe kwa mgongo. No. Aliyekuwa mgongoni kihakika inatakana awe ni nani? Ni Isaka. Aliyekuwa anabeba kuni inatakana awe ni nani? Ismail. Lakini kuna mchezo. Ndio unaona unaposoma katika tafsiri ya Ibn Kathir katika kuifafanua Qur'ani sura 37 aya 100, anasema wazi kwamba majina yalibadilishwa. Na ukitaka kujua kwamba majina yamebadilishwa, Mungu anasema nenda kamchukue mwanao, mwanao wa pekee. Mwana wa pekee wa Ibrahimu kwa miaka 14 alikuwa ni Ismaili, hakuwa Isaka. Isaka hajawahi kuwa mwana wa pekee hata siku moja. Kwa hiyo pale kuna tatizo kubwa sana na Biblia. Kuna mtu akauliza ni nani ambaye kwamba alitaka kupashwa tahara baina ya Ismaili na Isaka na baba yake. Alitaka kupashwa tahara ni Ismaili. Nisomee Mwanzo 17:24 haraka haraka kwa sababu ya muda, naona haiko pande wetu.
Mwanzo 17
17:24.
17:24 inasema, naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama yake ya ngovi.
Aha. Aha. Ndio.
Na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya ngovi lake.
Aha. Unaona hapo Ismail na baba yake wametahiriwa siku moja, lakini Isaka ni baadaye.
Moja hiyo
Kwa hiyo mimi yangu ni kwamba hapa tunapokuja kuangalia kwa kina, tunaona kuna maswali mengi ndani ya Biblia ambayo tutataka evangelist atoe mwelekeo kwa sababu ndio yuko hapa. Kuna kingine ambaye alizungumza evangelist, anasema kwamba Ibrahim alimuoa Sarai officially. Unajua unapotumia neno officially lazima udhibitishe, kwa sababu utatuambia officially kwa njia gani.
officially. Kisha kuna maneno
Hakuna mahali katika Biblia imeonyeshwa popote, hata hatujui Ibrahimu alioaje Sarai, hakuna anayejua pahali walikutania, na hakuna, at least ya Hajiri inajulikana, ya Sarai imezimwa.
fulani mchungaji,
Kwa nini? Kuna siri gani hapo? Kwa hiyo unaposema officially, I think hii ni maneno umeweka wewe mwenyewe. Hii maneno tutaitafuta kwa Biblia kama iko tuoneshe, kwa sababu hamna. Hata leo tukuuliza kabisa nani alikuwa witness Ibrahim akiwa Sarai, alimoa vipi, alimtoa wapi?
ama kuna marriage certificate.
Hakuna. Lakini Hajiri tunajua, na hakuna makosa kama Sarai alimchukua Hajiri akampatia Ibrahim, hakuna makosa kwa sababu wanawake wote duniani lazima watapatiwa. Hata ule mke umeoa, ima ulipewa na baba, ulipewa na nani, ama mwenyewe ukampata, na vile vile ukaenda ukaomba kwao ukapewa. Sasa hakuna tatizo, lazima mwisho wa siku mwanaume kuna ule ambaye kwamba atakuwa amefanyaje, amepatiana. So Sarai kumpatia Ibrahim Hajiri ndio inafanya kwamba isiwe ndoa ama asiwe mke. Aingie akili.
Na respond hiyo kwa ajili ya muda. Wacha respond hiyo. Soma hiyo Genesis hiyo Mwanzo 21 kifungu cha 14.
Mwanzo 21 aya
14.
ya 14. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Hapo tu. Sijui kama kwa nini uelewe vile Biblia inavyoeleza kwa Kiswahili. Yenye ilitwekwa kwa bega la Hagari ilikuwa ni hiyo chombo cha maji, the skin of water, yenye ilikuwa inabeba maji pamoja na mkate. Hiyo ndio Ibrahim aliwekea kwenye bega lake. Kijana yake hakuwekwa kwa bega, alipewa nao wakaenda naye. Na wakati kijana alipo, maji ilikuja ikaisha na kiu ilimchika na akafaint. Akasema kwamba siwezi kuangalia mwanangu akifariki machoni pangu. Ndio akatoka mahali kijana alikuwa, akaenda a small distance, akawa nalia pale. Ndio Nini kafanyika? Angalia kifungu cha 17.
17 ngapi?
Angalia kifungu cha 16 na kuendelea. No, hapo ni hiyo kifungu, mlango wa 21 tu. Mlango wa 21.
Ngapi?
Kifungu cha 16 na 17.
16 na 17 inasema, akaenda akakaa akimkabili mbali na kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
17.
Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana.
Hakubeba kijana. Hivyo ndio vile Bas alikuwa anajaribu kueleza kwamba aliweza kubeba ni kijana miaka 16, 17, na kubaliana naye hakumbeba, alibeba mkate na ile kiriba cha maji. Na events ya Biblia wakati inapoelezwa, Biblia haijaeleza wazi kila event na tarehe yake ama miaka zake, kwa sababu the narrative ya Biblia inaeleza wazi kuhusu salvation story, mambo ya wokovu ambayo ilikuja ikatimizika kupitia kwa Kristo kama mwana wa pekee wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ya muda nitasimamisha hapo, ila tu nitatoa shukrani kwa Iqra FM
Sijui
Labda kwa sekunde moja tu, labda kwa sekunde moja au mbili.
pamoja na
naambia na
utaomba huyu sasa, mimi sisimamii, huyo ndio mwenye muda.
Kuna maneno, shukran, kuna maneno ambayo umeyatamka ya kwamba Ibrahim alilala, aliambiwa na Sara alale na Hajiri, na ukasema kwamba huyu hakuwa mkewe, wakati Wakristo wanaamini Ibrahimu ni baba wa imani. Sasa swali, inakuwaje baba wa imani anafanya uzinifu? Maana yake ukisema alilala na huyu hakuwa mkewe, sijui utakuwa unamaanisha kitu gani? Maana yake vitabu vyote hakuna kitabu kinachofundisha mambo ya uzinifu. Je, Ibrahimu sasa hii ni kuzini ama sio kuzini?
Hiyo huwezi kusema kusini na alichukua kama mke. Nani alisema alale? No, sikiza.
Alimuoa Hajiri?
Nani alimwambia achukue Hajiri? Ni mke wake. Unaona?
Naam.
Alafu kwa wakati huo kulikuwa na mambo ya polygamy kwa sababu huyo sio mke wa Ibrahim pekee.
Naam. Naam.
Kuna alikuja akapata wale wengine, ila alipata baada kama Ketura. Hiyo ilifanyika baada Sarai kufariki. Hakuweza kurudi tena kwa Hagai, aliweza kuoa huyo. Na hata hivyo baada ya kupata na huyo watoto aliwabariki, alipatia mali na akaacha aende, ndio Isaac abaki. Na hiyo tutaangalia kwa hizo vifungu vingine vya Biblia.
Haya, basi niongeze jambo moja tu tufunge. Nafikiri ni kwa point ya Evangelist pale ametaja pale 21:14 ya kuteremka kidogo. Nafikiri iko wazi Biblia pale, ile akamruhusu airudi kwa kijana, inarudi kwa mama. Akamtwika pale, unaona, hairudi kwa kiriba ya maji, inarudi kwa kijana. Kwa sababu baada ya hapo tunaambiwa kwamba akamlaza. Unajua unaposema akamlaza, lazima awe alikuwa amembeba ndio akaweza kumlaza. Kama Kiswahili ingekuja akajilaza, tungejua kijana alitembea peke yake akachoka ndio akafanyaje? Ndio Kiswahili mzuri. Pili, malaika alipomtokea alimwambia muinue kijana ukamshike mkononi. Hii ni Qur'ani. Inua Qur'ani, nimeinua, ishike mkononi, maana nimeshika wapi? Kwa hiyo malaika alimwambia live, muinue kijana umshike mkononi. Unaona? Bi maana bado ambie mara pili afanyaje? Ambebe. Kwa hiyo Kiswahili kiko wazi tu. Sio mambo na kunini, lakini nafikiri baadaye tutakuja tuiangalie tena vizuri, alafu tutakuja kuipitia vizuri tuone, je, ni mtoto wa miaka 16 alibebwa ama alitembea mpaka kule?
Kweli kabisa, amemalizia kipindi hicho kwa taarifa nzuri hapo, akiwa ni Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman. Kushukuru tu msikilizaji ambaye umeweza kutegea kipindi cha siku ya leo, zikiwa ni 3 dakika zimekatika baada ya saa 4 usiku majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman, na kutoka moyoni kwangu hadi kwako na kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwatakabalieni dua zote mnazoziomba kwa dhahir na pia zile ambazo mnazizoziomba kwa siri. Hadi Ijumaa ijayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.